Tanzania, hiyo ndege ikiwa imebeba wachezaji pamoja na viongozi wa Young Africans Sports Club ikiwa inatua hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma kwenda kumenyana na Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022. Na hivyo ndivyo ambavyo naona ndege imetua hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma, huku washabiki wakiwa wamejitokeza kwa wingi kuja kushuhudia chama lao likiwa linawasili hapa jijini Dodoma. Mambo wanasema yako bulbul kwelikweli Dodoma, shangwe limekuwa ni kubwa kwelikweli kwa washabiki kujitokeza hapa. Mpenja TV tuko sanjari kabisa kuweza kukuletea kila ambacho kitakuwa kinaendelea katika mapokezi ya Young Africans Sports Club. TV tumedhaminiwa na KF Security, mabingwa ulinzi bora na uhakika zaidi, Mapembero Cargo. Mapembero Cargo, wasafirishaji wa mizigo kutoka China kuja nchini Tanzania. GF Trucks and Equipment Limited, wauzaji na wasambazaji wa malori aina FAW, lakini pia mashine aina ya XC, MG, Robi Sportswear, wauzaji wa viatu original na vya kisasa, wanapatikana Kariakoo Msimbazi, mkabala kabisa na Shell ya Big Bone. Vunja Bei, wauzaji wa jezi za Simba Sports Club, Polisi Tanzania pamoja na Tanzania Prisons. iCare Technology, wauzaji na watengenezaji wa kompyuta. Naitwa Jenny Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga. Ni tayari wachezaji hao wa Young Africans Sports Club pamoja na viongozi wakiwa wanashuka hapa kwenye ndege, na namuona Salum Abubakar Salum Sure Boy akiwa ameongoza msafara wa wachezaji, lakini pia namuona meneja wa Young Africans Sports Club Hafidh Saleh na yeye akiwa ameshuka hapo. Namuona kocha wa magolkipa Milton Leonef, lakini Juma Shabani, lakini pia namuona Ibrahim Abdallah Bacca, Heritier Makambo, kocha mkuu wa Young Africans Sports Club Nasreddine Mohamed Nabi na yeye amewasili hapa. Namuona Abu Twalib Mshery, kipa namba 2 wa Young Africans Sports Club, Bakari Nondo Mwamnyeto, kapteni wa Young Africans Sports Club na yeye akiwa amewasili. Zawadi Mauya, Yasini Mustafa, Fiston Kalala Mayele, Mona Dennis Nkane, Mona Djigui Diarra, kipa nambari 1 wa Young Africans Sports Club, kocha msaidizi wa Young Africans Sports Club Cedric Kaze. Na kama vile ambavyo unaweza kushuhudia hapo, mtazamaji wa Mpenja TV, tayari kikosi cha Yanga kimeweza kuwasili salama katika uwanja wa ndege wa Dodoma, na bila shaka kuna maelekezo pale wanakuwa wanapeana ili waweze kutoka na kwenda sehemu maalum ambayo wameandaliwa kwa ajili yao. Ikiwa wanasema hapa, huyu ni Djigui Diarra, kipa nambari 1 wa Young Africans Sports Club akiwa ameongoza msafara wa wachezaji, lakini pia Salum Abubakar Salum Sure Boy, Heritier Makambo, Abu Twalib Mshery, lakini pia Jezi Moloko, Ibrahim Abdallah Bacca tunamuona hapo, lakini pia namuona Dickson Ambundo, Faridi Musa, Yasini Mustafa, Juma Shabani, Kibwana Shomari, Deusi Kaseke, lakini Crispin Ngushi, Dickson Job, Feisal Salum, Khalid Aucho, lakini pia muona Fiston Kalala Mayele, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini pia Eric Johora, Zawadi Mauya, Dennis Nkane, Yannick Bangala, lakini pia Saidi Ntiba Zonkiza.
Giveni.
Mtazamaji wa Mpenja TV, tayari kikosi cha Yanga kimeshawasili uwanja wa ndege wa Dodoma kama vile ambavyo umeshuhudia kikosi kikiwasili salama salimini, na sisi Mpenja TV tulikuwa tuko hapa kuweza kuhakikisha kwamba tunakuletea kila ambacho kilikuwa kinaendelea hapa katika uwanja wa ndege wa Dodoma. Naitwa Jane Kishai, mwenzangu kwenye kamera ni Asha Kabuga, na hivyo ndivyo ambavyo unaweza kushuhudia hapo. Hilo ndio gari ambayo ndani yake wamepanda wachezaji wa Young African, lakini pia viongozi wa Young Africans Sports Club wanakwenda sehemu maalum ambayo imeandaliwa kwa ajili yao na kwenda kumenyana na Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu ya NBC utakaochezwa Jumapili ya tarehe 15 mwezi wa 5 mwaka 2022. Dimba ni Jamhuri Dodoma. Niki.
Sasa nikwambie ukweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona, tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha hadi matendo.
Utaua bwana.
Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili.
Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.